Jina mimi naitwa Eli Osimbo Kamodho. Mimi ndio chairman wa SGR Vihiga County. Bwana Rais, Rais Ruto, tafadhali penye tunatoka ni landlocked. Tuko msituni kabisa, na vile tulisikia ya kwamba station inakuja area, tulijua kwamba mwangaza unakuja. Ndio. Sasa vile tulisikia mwangaza unakuja, alafu tena mtu mwingine anakuja anatuambia no station here, watu wa Vihiga wanalia. Hatutakubali gari hiyo inapita tu, tunaiangalia inapita inaenda. Tunataka tuwe tunapanda gari tunaenda Kampala na Mombasa.
Asante. Naitwa Kelvin Mwangu nikiwa MCA ward ya Luanda South. Leo hii niko hapa kushikana na watu wangu wa Luanda South na Luanda kwa jumla kuweza kutetea hali ambayo si nzuri kwa hii mambo ya SGR. Hii mambo ya SGR ilipoanza kulikuwa na watu wa Kenya Railways ambao walikuja hapa na wakaweza kuweka peggings mahali kutakuwa na station hapa Maloba na pia mahali kutakuwa na line. Kwa hivyo kutoka mwanzo tulijua kwamba tuko na station hapa Vihiga kwa sababu tangu zama za kale tumekuwa na station hapa Luanda. Lakini baadaye tunapoona kwamba mambo ya station inapochorwa hatuoni ile sehemu ambayo ilikuwa imetengewa Vihiga. Kwa hivyo ni kama iko njama ya kuweza kudhulumu watu wetu wa Vihiga kwa kuwanyima station. Ndio maana siku ya leo tunasema kwamba hapa Vihiga County, hapa Luanda constituency, tunasema kwamba bila SGR kukuwa na station hapa Vihiga County, then sisi kama wakazi wa Luanda South na Vihiga County tunakataa.
Jina naitwa Millicent Awino Alem Ragai. Sasa ikawa station ikuwe Vihiga hapa kwa Luanda, hapa Luanda South, ambayo ni Ochuore, Emaloba sublocation. Kidogo tukaitwa Ochuore, tukaambiwa station hakuna. Juzi kuangalia kwa TV tunaona kitu Ramala ni Vihiga County. Hatujawahi ona kitu kama hiyo. Kwa hivyo Mheshimiwa ni Rais, President wetu, tunakupenda. Tunaona unafanya miradi sehemu tofauti tofauti. Hata jana ulikuwa Usenge. Mbona huku Vihiga, Vihiga iko ndani na imesahaulika. Kitambo nitoke hapa nifike Siaya ni hatua bane. Kitambo nitoke narudi kupanda gari mahali nilizaliwa. Sasa kitambo nitoke hapa hakuna daraja. Kuna mto kubwa hapa imetutawanyisha na game Siaya. Awach ni kubwa. Nikipitia itaniua. Sasa nitaenda kupanda aje SGR? Sitaki kuona sinema. Sinema ya SGR naiona kwa TV. Nimeiona huko huko sijui Narok. Sitaki kuona mfano. Na tuliambiwa station iko hapa, tulifurahi. Hata wengi wakacelebrate wakatamani kuhama hata kesho. Tunauliza, je, station yetu ya Ochuore yaye
Naitwa Josephat Mayanja, nikiwa mkaaji wa Emuli Maloba. Kwanza tunashukuru Mheshimiwa Rais kuleta hii SGR. Na hivi majuzi tuliona Rais Museveni wakilaunch hii reli pale Kisumu.
Ndio.
Na hapo awali kulikuwa hapa pahali penye tuko ilikuwa marked kukuwa station. Lakini kwa hii design mpya yenye imetoka hii station haiko. Kwa hiyo kuna mahali wanaandika Ramala badala waseme Ochuore. Nataka kuambia hii station iko mahali inaitwa Ochuore. Sisi kama wakaaji hapa tumesema bila station hakuna SGR. Na pia vile vile kaunti zingine zote zimekuwa considered. Hii Vihiga tuko na industrial park iko hapa yenye wewe Mheshimiwa Rais ulituletea. Tuko na soko modern market hapa Luanda ya karibu shilingi milioni 350. Tuko na university yetu hapa ya Maseno imebeba zaidi ya wanafunzi 20,000 kutoka tabaka mbalimbali za Kenya. Hao wote wanafaa washukie hapa ndio waende. Reli yetu ya kitambo ya mkoloni iko na station iko hapa depo na ingine Luanda. Mbona hapa, swali letu ni mbona hapa ile station yetu yenye ilikuwa marked hapa imeenda wapi?
Imeenda wapi?
Mimi majina yangu ni Wilson Osimbo. Sababu sisi tulijua ya kwamba hii SGR ikipita sehemu hii tutakuwa vijana watapata kazi, wamama wetu watafanya biashara, hawa vijana wa bodaboda kutoka hapa watapata kazi ya kubeba watu wakipeleka kule juu, na uchumi itaimarika hapa. So tunaomba rais wetu, sisi tutakupatia 2 term, na hii 2 term tutakupatia kama tuko na hapa na station. Na kama hatutakuwa na station, usahau mambo yetu ya 2 term.
Shema Ngoya. Na tafadhali tunaomba kwamba Serikali isitutumie mabrokers ambao wanaenda kunyanyasa wananchi wetu. Pesa iletwe tu kwa mwananchi.
Na wananiita Joan Nyakoa. President wetu, tunakuomba hata kama unatupea pesa, utupee pesa ya kututosha kuhama, kujenga nyumba ya kifahari, tuishi vizuri mpaka siku yetu ya kukufa.